Sijajua nitarudi lini. Basi wanaongea. Baada ya muda wakasikia tu baba akasema, "Ngoja kwanza sikia usingizi." Alipolala hakuamka tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo unaonyesha njia yenye matumaini, sio njia ya kupiga mateke. Wewe Mr. Tayari alishaambiwa kwamba sasa njia ndio hii. Akalala, watoto wakamnyoosha, wakamweka vizuri, baba watu wakalala vizuri. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ametengeneza na Bwana, na Bwana alikuwa ameongea naye kwamba leo nakuchukua. Haleluya.
Amen.
Ninafurahia pia mama yangu mzazi. Kuna wakati Bwana alitaka kumchukua, akaniambia, unajua mimi mwanangu nitaondoka. Na unaenda wapi mama? 120 ulisema Bwana. Ulisema utagonga 120. Mama, unaamua kutangua neno lile ambalo ulilosema. Nataka kuondoka. Sema mama, mwanangu, nafikiri nitapona tena. Mimi siponi. Naona kabisa njia imefunguka. Haleluya. Sasa Bwana, kuna wengine niwasimulie. Nikaona siku moja tuko naye pale tunaongea ongea, nikamwona ananyoosha nini kidole, namuona anatikisika, namuona nikashuka, nikaenda nikaweka mikono kwa jina la Yesu. Ninyi malaika mnataka kumchukua mama yangu, mwacheni kwanza, mimi sijatosheka naye. Kwa nini mnamchukua kwa ghafla namna hiyo? Hapana, nakataa. Nikakaa nikapigana na wale malaika, nikamwambia Mungu, ninaomba muongezee mamangu tena, naomba muongezee muda. Kweli Mungu alinisikia. Mama siku ile ya kwenda kakaa mpaka mwakani. Sasa akanipa surprise, niko huku injili na moto umewaka vizuri, ndio akamchukua mwenye akasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namkuta pale kama kawaida yangu najidai na kudeka. Naenda kuti, mama, vipi unaendeleaje mama yangu mzuri? Mbona mama umenyamaza, umelala mama? Nikaenda kumgusa naona kama ana joto joto, nikasema huyu amelala. Mama, si nikuletee juisi sasa? Baadaye nasikia huko ndani kama si hakuko sawa. Nikasema ngoja nikamguse shingo. Naenda kumgusa shingo yake, naona imekauka. Nikatoka nikasema mama ameshaondoka. Kaniacha mama, umeniondoa, umeondoka hujaniaga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumaini. Tunalo tumaini la kuishi milele na Bwana. Tunalo tumaini la kuishi pamoja na Bwana. Usiogope.